Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nataka nikupeni faida kubwa, silaha kubwa. Silaha hii ukiitumia vizuri, basi utapata majibu yaliyokuwa sahihi. Yoyote yule atakayekutaka, atakayehitaji kuangamiza uadui wa aina yoyote, ushazunguruka wewe sana, kila ukifanyiwa dua bado matatizo yako pale pale, kila ukifanyiwa la kufanyiwa bado si mwenye kufanikiwa. Sasa imefikia hatua mwanadamu umekata tamaa, hujui wapi uelekee ili biashara zako zinyanyuke, hujui wapi uelekee ili upate afya, hujui wapi uelekee ili yale unayoyakusudia yawe. Wasikia wenzako tu wanafanya na wanafanikiwa, lakini wewe kila ukifanya haufanikiwi. Na pia ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na Allah ananishuhudia, shahidi wangu mimi ni Allah ananishuhudia kwa haya kupitia dua hii ya Kanjul Arish, ni mwisho wa matatizo yako wewe, mwisho wa matatizo yako wewe. Ila huyo msomaji asome kwa sharti maalumu na kwa taratibu maalumu. Na pia wallahi, ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, suluhu yako ni hii panga ya Kanjul Arish. Leo alhamdulillah tulikuwa tukiomba dua na dada huyu hapa, siwezi nikamwonyesha sura, lakini dua hii tulikuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee vifungo, awateketeze maadui. Lakini dua hii tulikuwa tumetiania, Mungu teketeza kila adui aliyekuwa kwa fulani ibn fulani. Tukawa tumesoma hii dua. Hii dua tumeisoma mara saba. Nimesoma dua hii mara saba. Nimesoma dua hii mara saba, lakini hii dua inatakiwa kusomwa ndani ya siku saba mara saba, kila siku mara moja kwa saa maalumu. Wallahi nasema tena ndugu zangu mtakaonisikia, Waislamu na msokuwa Waislamu, mwenye kusoma dua hii hakufanikiwa, huyo hakuwa yupo katika sheria za dua hii. Lakini mwenye kusoma dua hii kwa taratibu maalumu na kwa masaa maalumu, hakika hakika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atamfanyia jambo lake kuwa jepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wallahi thumma wallahi, dua hii tumeifanya leo mara saba. Baada ya kufanya dua hii kuangamiza maadui waliomsimamia, waliomkuwa naye karibu, mabalaa ya aina chungu nzima. Baada ya kumaliza dua hii insha Allah, tulivyotia nia hiyo, basi Allah akajalia akatokea nyoka wa kijani hapo tulipokuwepo. Nyoka wenyewe ni huyu hapa mnayemuona mbele yenu. Akatokea nyoka huyu. Basi baada ya dua kuisha akatokea nyoka huyu. Alipotokea, na sisi inshallah tukachukua magongo na kumpiga nyoka huyu na tukamuua. Nini maana ya Mungu anavyotujibu? Anatujibu kuwa uadui upo kweli na uadui huo utaangamizwa kwa idhini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kupitia dua ya Kanjul Arish. Nyoka huyu hapa jamani. Kichwa chake nimekifukia sehemu nyingine, na hapa nimekata, nimechimba shimo hili mnaloliona hapa, tunafukia. Baada ya kumaliza dua yetu, na huyu nyoka alipotokea, Allah ndo anayejua wapi alipomtoa nyoka huyu. Allah ndo anajua wapi alipotokea nyoka huyu. Muhusika aliyemuona nyoka huyu ni huyu dada hapa mbele. Jamani, nyoka huyu, na sisi tukachukua magongo kumpiga nyoka huyu baada ya kumuua. Mwenyewe anashangaa na sisi wenyewe tunabaki tunashangaa. Lakini mimi siwezi kushangaa sana kwa sababu mambo haya yapo, na naamini dua hii ya Kanjul Arish ni mwisho wa matatizo yako. Una shida ndugu yangu, una matatizo ndugu yangu, tumia dua hii. Huwezi, nitafute kwa namba za simu 07 42 23 45 54. Wa hadha salamu wal afwa wa minkum.